Wakazi wa mtaa wa Woodley jijini Nairobi wana wasiwasi kuwa kuna njama ya kuwafurusha kutoka kwenye nyumba zao. Wakazi hao wanasema serikali ya kaunti ya Nairobi imetelekeza majukumu ya kuhifadhi rekodi sahihi za kodi ya nyumba na kusababisha wapangaji hao kuongezewa kodi ya nyumba. Ben Kirui na taarifa hiyo.
Mzozo ambao umezingira mtaa wa Woodley Estate hapa jijini Nairobi unaendelea kutokota zaidi ya miaka 27 baadaye, wakazi mara hii wakijitokeza kukashifu kaunti ya Nairobi kwa utepetevu kwenye jukumu la kuweka rekodi sahihi za kodi ya nyumba.
These records, crucial for verifying payments, tracking agreements, and safeguarding our rights as tenants, are in a state of utter disarray.
Wakazi kupitia kwa muungano wao wanasema hali hiyo imesababisha kupotea kwa habari muhimu na kusababisha wapangaji ambao wanategemea rekodi hizo kwa usalama wao kukosa amani.
The gazetted waiver intended to provide relief to tenants facing financial hardship has been completely disregarded, subjecting us to unjustified financial strain and rendering the waiver meaningless.
There was a period where the City Hall stopped collecting rents from Woodley residents. This is when the disarray of rents started.
Wakazi hao wanasema iwapo hatua hazitachukuliwa na serikali ya kaunti, basi baadhi ya wapangaji wanakodolea macho hatari ya kufurushwa kutoka kwa nyumba zao.
We will not be silenced and we will continue saying that, and we will continue to fight for justice and dignity that we deserve.
Zaidi, wakazi hao wanataka serikali itambue mchango wao katika kupigania ardhi ambayo imekuwa ikimezewa mate na wanyakuzi wa ardhi.
But I think a time has come to recognize the contribution of the people of this community in saving these estates. Because at that time when all this was going on, the government did not bother to do anything or even come to the aid of the residents.
Wakazi hao sasa wanamtaka Gavana Sakaja kuangazia maswala ambayo yanawakumba. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.